Pendwa, katika zile hatua zetu za kukua kiroho, hii hatua ni ya muhimu sana. Ni hatua ya kumtambua Baba. Hatua hii ya tatu inasema tunaye Baba, wala sisi sio yatima. Sasa tunaposema Baba, akili yako ya kwanza itakimbia kumfikiria baba yako mzazi. Hatumaanishi. Akili ya pili itakimbia kumfikiria baba yako wa kiroho. Kuna watu wanaitwa ni mababa wa kiroho, na kuna baadhi ya madhehebu wana mababa watakatifu. Sasa hawa wana msaada, ni viongozi wa kidini ambao ni wababa. Ni kweli kwenye Biblia hata Paulo anajiita yeye ni baba wa Wakorintho, lakini ni baba wa baba ya herufi ndogo, kwa maana ya kwamba ni baba tu wa mlezi fulani wao wa kiroho. Lakini hatua hii haimaanishi hawa ni watu dhaifu, kwanza ni wanadamu. Hatua ya tatu ambayo itakusaidia kukua kiroho, lazima utambue ya kwamba tunaye Baba wa mbinguni. Ni Baba ambaye ana nguvu na uweza wote, na ni Mungu mwenye nguvu zote na uungu wote uko ndani yake. Huyu ndiye baba yako halisi. Yaani afadhali ukose baba wa kiroho hata akifa, ni afadhali ukose baba huyu wa kawaida wa kibinadamu hata akifa, lakini unaye baba. Lazima ujue, ili uweze kuwa makini na kuwa mtu wa kiroho wa maana, lazima ujue ya kwamba unaye baba wa mbinguni ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, yeye peke yake anaona vyote, anajua yote, na ni Mungu wa miungu, mtawala wa watawala. Sasa watu wengi wamekuwa na picha mbovu juu ya huyu baba yetu wa mbinguni, Mungu Baba. Wanamuona katika mtazamo wa Agano la Kale kwamba ni Mungu mkali, Mungu anayetoa adhabu, Mungu ambaye ukijichanganya ni moto, ukijichanganya mapanga, yani ni Mungu muuaji katili hivi. Alafu wanafikiri ya kwamba Yesu ndo amekuja kama msaada. Kwa hiyo Yesu sasa alipokuja ndo mpole, mzuri, anajali, anazingatia. Na hii imepelekea watu wengi kukata connection na kuona uzuri wa huyu baba na kujificha kwa Yesu. Yesu ana faida yake na ana kazi zake, nitakwambia katika hatua ile ya nne. Lakini hatua ya leo ni kwamba unaye baba. Bwana amenipa majukumu ya kutoa hii hofu ambayo umejengewa na adui Ibilisi na mawakala wake. Amenipa kazi ya kukutoa kwenda kuwekeza maisha yako kwa wababa wa kiroho, wababa wa kibinadamu, na imani yako kuivusha ivuke ifikie hatua kuwa na ukaribu kabisa na baba yako wa mbinguni, ambaye ukiwa na ukaribu wa huyo huhitaji mtu mwingine yoyote katikati ili uweze kukomaa kiroho. Ili uweze kukomaa kiroho. Sasa huyu baba, kwa sababu ameelezewa kwa namna ambayo ni ya kuafifishwa sana, kwa namna ambayo ni ya kuogofya sana, nina habari njema kwako. Ninakuletea namna ambavyo sifa kadhaa za huyu baba yako wa mbinguni ambaye lazima umfahamu kwa viwango vya juu sana, ili ya maisha yako yaweze kuwa na amani, maisha yako yaweze kuwa ya maana. Sifa ya kwanza, huyu baba ambaye ndio baba yako wa mbinguni, ambaye anakufanya usiwe yatima katika mazingira yoyote, ni baba wa rehema. Ni baba yako wa mbinguni, ni baba wa rehema, ni Mungu mwenye rehema. Rehema ni nini? Rehema ni huruma. Ni Mungu ambaye ana huruma sana. Kama ulikuwa na akili ya kwamba ni mkali, mkorofi, ni baba mwenye huruma sana. Baba mwenye huruma sana. Na ukisoma kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 5 na Zaburi 100 mstari wa 5, pote panasema rehema zake ni za milele. Huruma za huyu baba yako ni za milele. Yaani hakuhurumii leo kesho akaacha, anakuhurumia milele, anakuhurumia milele. Na ngoja nikwambie, hata Musa ambaye alikuwa ni rafiki sana wa Mungu, hata yeye mwenyewe alikuwa na hofu juu ya huyu baba huyu. Unaona kama ni mkorofi fulani hivi, ni katili, anapenda kuchoma choma watu, anauaua manyoka nyoka, anatuma vitu, wanawatesa wana wa Israeli. Huyu atakuwa na shida huyu baba. Alipoenda kumuuliza unaitwa nani mara ya kwanza, alimwambia mimi niko ambaye niko. Akolewa vizuri. Walipokutana kule milimani katika mifungo ya maombi, baba akajitambulisha katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7. Katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7, huyu baba anajieleza vizuri hapa. Kutoka 34, Kutoka 34 mstari wa 6 na wa 7 anasema hivi: Bwana akapita mbele yake akatangaza, angalau anatangaza jina lake sasa, akasema Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwingi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na mwana wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo siku Mungu alipojitambulisha kwa uzuri, alimwambia Musa, mimi ni mwenye huruma sana, nimejaa rehema, si mwingi wa hasira. Huyu ni baba yako wa mbinguni ambaye anakuhurumia sana. Lakini kakitu akakengine nikaseme katika kipengele cha huruma. Ndio maana pale anasema hata muhesabia kuwa hana hatia yeye ambaye ni mkosaji, pamoja na huruma nyingi sana, lakini ni mwenye haki. Haki ni kwamba pale unapokosea haki yako ni adhabu, lakini anakuhurumia akikuhamasisha utubu ili akuepushe na hii adhabu, maana ile ni sheria inataka wewe uchukuliwe adhabu. Kwa ukikataa utapata haki yako. Kwa hiyo sio ukatili, hii ni utimilivu wa haki yako. Lakini jambo la pili, sifa ya pili ya huyu baba yako wa mbinguni ambaye lazima umfahamu ni kwamba ni Mungu ambaye hakai mbali na watu wanayemwamini. Mara nyingi tunapoomba baba yetu wa mbinguni kana kwamba anakaa mbali sana, lakini katika miaka yote projekti kubwa ambayo Mungu alikuwa ameiweka tangu Edeni ni kukaa karibu na watoto wake, ni kukaa karibu na wewe, ni kukaa karibu na Mungu na ofisi yako, karibu na familia yako. Ni Mungu ambaye anajenga, amekusudia kuwa karibu na wanadamu ambao wanamwamini, karibu isivyo kawaida. Baba huyu siye baba mtoro anayetoroka familia, ni baba ambaye amekusudia kuwa karibu na watoto wake. Ngoja nikwambie, katika kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8, huyu Mungu anasema, akamwambia Musa, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu anamwagiza Musa, anamwambia nitengenezee sehemu paitwa patakatifu. Tena patakatifu penyewe akamchukua akampeleka mlimani, akamuonyesha model, mfano wa jinsi Mungu anavyokaa kule mbinguni. Akasema haka kitu haka, hebu katengeneze pale katikati ya wana wa Israeli ili nipate kukaa katikati yako. Kwa tunaposema unaye baba wa mbinguni, ni baba ambaye anakaa katikati ya ofisi yako. Ni baba ambaye amekusudia kukaa katikati ya familia yako. Ni baba aliye karibu na wewe isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Lakini jambo la tatu, Mungu wetu ni Mungu wa agano. Huyu baba yetu ni baba wa agano, ni baba wa makubaliano ya kiagano.
Agano ni tofauti na mikataba mingine ya kawaida. Ni mikataba ambayo ndani yake kuna ahadi ya kwamba mimi Mungu nitafanya hiki ambacho nimekwambia nitafanya. Kwa alifanya agano na Nuhu, akafanya agano na Ibrahimu, na akafanya agano na wana wa Israeli. Mungu ni baba yetu, ni baba wa agano, baba wa makubaliano yasio msaliti kwa kile ambacho mnakubaliana. Kwa hiyo anakuita leo uingie agano na yeye. Ukisoma kitabu cha Kutoka 19 na ule mstari wa kitabu cha Kutoka 19, kitabu cha Kutoka 19, Kutoka 19 na ule mstari wa 5 mpaka wa 6. Angalia agano ambalo alifanya na wana wa Israeli na ambalo anafanya na wewe kwako katika saa hii. Anasema hivi: basi sasa ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Anasema nanyi mtakuwa kwangu ufalme na makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayoambia Israeli. Bwana anataka ufanye agano na yeye kupitia damu ya Yesu Kristo, huyu baba yako wa mbinguni. Alafu anasema wewe utakuwa ni tunu, utakuwa ni tuzo, utakuwa ni dhahabu, utakuwa ni kitu cha thamani kuliko mataifa yote. Na hapa ndipo panavunja ile kauli ya kwamba huyu mzungu ni bora au mchina ni bora. Mtu bora kuliko watu wote katika dunia ni mtu ambaye ameingia agano na Baba wa mbinguni. Amesema atakufanya kuwa ufalme, kingdom, lakini pia atakufanya kuwa ukuhani, atakufanya kuwa bora juu ya mtu wa kabila na taifa lolote. Kwa nini usikubali hatua hii ya Baba kuwa baba yako, Baba wa mbinguni? Itakusaidia sana kujikukua kiroho kama utatambua ya kwamba wewe si yatima, wewe una baba aliye mbinguni ambaye ni baba wa agano. Ingia agano na Bwana Mungu wako kwa damu ya Yesu, ili Bwana akufanye kuwa tunu, akufanye kuwa bora, akufanye kuwa thamani, lakini akufanye kuwa ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Manake wewe kuhani ni mtu ambaye alikuwa anaongea na Mungu kwa niaba ya watu. Kwa hiyo wewe hautaki kuwa chini ya kuhani yoyote wa kibinadamu, kwamba kuna mtu atakuwakilisha kwa Mungu. Wewe mwenyewe unaripoti kwa Mungu mambo yako na mambo ya watu wengine. Na hii ndiyo hatua ambayo Bwana anataka uifikie, hatua ya tatu ya ukuaji wa kiroho. Lakini huyu baba yako wa mbinguni ni Mungu mkombozi, ni baba mkombozi. Kwa Ayubu alipotambua katika kitabu cha Ayubu 19:25 akasema, mtetezi wangu yu hai, mtetezi wangu yu hai. Huyu baba ni baba yako, ndiye atakaye kutetea, ndiye atakaye kukomboa. Katika kitabu cha Zaburi 8 mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi: nitaziangalia mbingu zako na kazi ya vidole zako, nikiziangalia mbingu zako na kazi ya vidole vyako, mwezi, nyota ulivyoziratibu. Anasema hivi, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, binadamu hata umwangalie? Kama Bwana anaangalia maua, anasaidia wanyama wa porini kuwaokoa, wewe ni zaidi sana, wewe kwake ni zaidi sana. Na kitabu cha Zaburi 22 mstari wa 24 anasema, maana hakulidharau teso la mteswa, wala hakuchukizwa nalo, wala hakumficha uso wake, bali alipomlilia akamsikia. Bali alipomlilia akamsikia. Ngoja nikwambie, katika hatua hii, ikiwa utatambua na kukubali ya kwamba unaye Baba Mungu, Baba wa mbinguni, msikivu wa mateso yako, msikivu wa haja zako. Utakapomuita, utakapomlilia, Biblia inasema atakusikia. Kwa nini usimuite Mungu kwenye kilio chako? Kwa nini usimuite Mungu Baba kwenye hada, kwenye tabu zako? Muite Baba, anasikia, atakusikia. Alisikia, anasikia na atasikia. Lakini huyu ni Baba ambaye ni kimbilio. Ni Baba ambaye ni moja ya sifa yake, huyu Baba ni kimbilio. Tunaruhusiwa kumkimbilia. Tunaruhusiwa kumkimbilia. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu. Haleluya. Msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Zaburi 46 mstari wa kwanza. Huyu ndiye Baba anayekueleza habari yake. Huyu ndiye Baba ambaye anatakiwa kuwa baba yako. Lakini Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi 125 mstari wa pili, kama milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyoyazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwani usimfanye Baba akuzunguke? Huyu ndiye baba yako. Hii hatua ukiipokea itakusaidia sana katika maisha yako. Lakini pia mpendwa, Biblia inasema katika Zaburi 55 mstari wa 22 ya kwamba umtwike Bwana mzigo wake naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Baba yako ukimkimbilia, ukimfanya kwa baba yako. Wako mababa wanaitwa mababa wa kiroho, wako wanaitwa mababa watakatifu. Kwa hiyo nikwambia hawa ni wanadamu tu, wana shida nyingi mno kuliko hata wewe. Hawa ni waheshimu tu, ni wana nafasi yao, lakini kazi yao ni kukuunganisha na baba yako wa mbinguni. Ukishapatana baba yako wa mbinguni, huhitaji mtu katikati. Anasema wanaomkimbilia hawataaibika. Kimbia moja kwa moja kwa baba yako wa mbinguni. Hawa wengine hawa waache, ni watu wa kawaida tu. Tianeni moyo, Biblia inasema farijianeni ninyi kwa hao ni kufarijiana. Tena sameaneni ninyi kwa kusameana nao tu, lakini yule wa juu ndio kila kitu kwenye maisha yako. Lakini kitabu cha Zaburi 62 mstari wa 8 kinaendelea kuzungumzia kazi hii ya Baba, ya kwamba mtumaini siku zote, ifunueni mioyo yenu mbele zake. Mungu ndiye kimbilio letu. Mungu ndiye kimbilio letu. Zaburi 86 mstari wa 15. Nataka nikupea mambo ya kujenga, ya kupe furaha ya kuwa na Baba katika hatua hii. Bwana u Mungu wa rehema na neema, mvumilivu, mwingi wa fadhili na kweli. Kwa huyu ndiye Baba. Huyu ndiye Baba nataka umfahamu katika picha hii. Nataka nikupe picha ya Baba ambayo ni ya juu sana. Lakini pia huyu Baba ambaye nataka awe baba yako katika hatua hii, mfanye kuwa baba yako, ni Mungu wa msamaha. Ni Baba aliyejaa msamaha. Ninajua umefanya makosa mengi sana. Najua umetenda dhambi nyingi sana. Najua kuna vitu unafanya ambavyo kimsingi wewe mwenyewe unajiona hufai hata kwenda kwa Bwana. Lakini nina habari njema kwako. Unaye Baba ambaye amejaa msamaha. Matatizo mengi tutayapata kama hatutamkimbilia huyu Baba hatusamehe. Unaposoma kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa 11, maandiko yanasema, Ee Mungu unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Kwa nini hili lisiwe ombi lako? Kwa nini ukubali kuteseka? Kwa nini ubaki kubaki kama mtu asiye na baba? Unabaki kama mtu lete, unaishi Mkristo, unaishi maisha ambayo yametelekezwa. Ni Muislamu lakini unaishi kama una mzazi, una baba, una Mungu, una Mwokozi. Na habari njema kwako, yeye husamehe makosa yako. Kama kuna kosa lolote kwenye maisha yako, mwambie baba yako akusamehe. Kitabu cha Zaburi 103:11 mpaka 14, ni nani aliye Mungu kama wewe? Anasema hivi Zaburi, anasema maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba wamhurumiavyo watoto, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao.
Kwa maana yeye anajua umbo letu na kukumbuka kwamba sisi tu mavumbi. Kwani usimwambie Mungu aka kadhambi ambako kananisumbua, sawa sawa na neno hili la Zaburi, naomba ukaweke mbali kama ilivyo mashariki na magharibi, na mimi kaweke mbali kabisa dhambi, makosa, uasi, majuto, mahasara, yaweke mbali na mimi. Na Mungu wako ni mwaminifu sana, atakufanyia, atakufanyia. Na huyu ndiye baba ambaye nataka awe baba yako, na ndiye baba amenituma nikwambia kwamba unaye baba. Wewe si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye baba yako ni mmiliki wa masayari yote. Baba yako ni mmiliki wa hata hewa ambayo wanaokutesa wanaivuta na kupumua. Anaweza kufanya chochote wakati wowote. Hakuna wa kumzuia akiamua kufanya jambo kwa ajili yako, na akiamua kufungulia baraka kwenye maisha yako, hakuna wa kuzipinga, hakuna wa kuzuia. Huyu ndiye baba, huyu ndiye baba yako. Lakini pia sifa nyingine, huyu baba ni baba wa wema, ni baba wa wema. Soma kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 8, anasema onjeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema. Mungu wako ni mwema sana. Mungu ni Mungu ambaye kitabu cha Zaburi 146 mstari wa 7 na wa 9 anasema wafanyia hukumu walioonewa, wape wenye njaa chakula. Bwana wafungua waliofungwa, Bwana wafumbua macho wenye haki, Bwana wafadhili wageni, huwategemeza yatima na mjane, bali njia ya wasio haki huipotosha. Hii ni picha nzuri alionayo baba yako wa mbinguni. Wageni, maskini, yatima, wenye tabu. Na hata kama wewe unayenisikiliza kwa njia moja au nyingine upo kwenye sehemu ya ili kundi, nina habari nzuri kwako ya kwamba baba yako wa mbinguni anadili na hivyo vitu. Amekuwa specialized kwenye matatizo yako. Ni mwema sana. Je, kuna vitu ambavyo vinakunyima amani? Mungu wako ni mwema sana, na huo wema yuko tayari kuachilia kwa ajili yako. Lakini pia Mungu wako mwisho ni Mungu mwaminifu sana. Ni mwaminifu sana. Vyote alivyoahidi atakutendea, amejiapiza, atavitenda. Atavitenda. Atavitenda kwa jina la Yesu. Lakini pia Mungu anakupenda kwenye uaminifu wake, anasema anakupenda kama mwanamume anavyompenda mkewe. Yuko tayari kuacha vyote kwa ajili ya mke wake. Ni mfano ambao amekuwa akiutumia kwa maana ya uaminifu wa kiwango cha juu kabisa. Kitabu cha Isaya 41 mstari wa 9 anasema hivi, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia. Anasema hivi, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikwambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sitakutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Kwa huyu Mungu baba yako sio baba wa kawaida, sio baba wa kawaida. Sikiliza anavyosema hivi vizuri zaidi hapa Isaya 44 mstari wa 21 na 22. Unasema, kumbuka haya e Yakobo nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, nimekuumba u mtumishi wangu e Israeli, hutasahauliwa na mimi. Nimeyafuta makosa yako kwa wingu, kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu. Umrudie, unirudie, maana nimekukomboa. Niangalie mimi, kitabu cha Isaya 45:22, niangalie mimi mkaokolewe, enyi nchi zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine, hapana mwingine. Mpendwa, nina habari njema. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, sasa mbona mambo yote uliyoyasema kwa furaha kubwa na kwa sherehe kubwa, mbona kama ni agano la kale kale hivi? Mbona kama ni agano la kale kale hivi? Huoni kwamba sisi tupo kwenye agano jipya? Mbona baba asemwi semwi? Sasa kwenye agano jipya, Hiki kipengele cha tatu kinaongelewa kwa utamu zaidi ya haya ambayo nimeyasema mwanzo. Ukisoma Agano la Kale, huyu Mungu anaelezewa kama ni baba wa kundi hivi, ni baba wa jumla wa Israeli. Ndio maana hata Yesu alipotufundisha kuomba tuombe Baba yetu aliye mbinguni, akiwa ni baba wa jumla. Lakini katika Agano Jipya kwa ndani zaidi, anavuka level za kuwa Mungu wa baba wa kikundi. Anafafanuliwa sasa hivi kuwa ni baba wa mtu mmoja mmoja. Ndio maana mimi sijui kama ni baba yako, ila najua kwamba mimi ni baba yangu, na uhakika nilionao kwamba huyu Mungu Baba ni baba yangu, ila wewe sijui. Ila pia na uhakika kwamba kuna watu wengine huko ulimwenguni ambao huyu baba ni baba yao. Kwa hiyo hatua ya kumfanya Mungu kuwa baba yako ilimalizwa msalabani na Yesu kwa kuifanya sasa, kwa kuipandisha hadhi kutoka kuwa baba wa taifa la Israeli, baba wa kikundi cha watu, baba wa kanisa, kuwa baba wa mtu mmoja mmoja anayetaka. Kitabu cha Waefeso 3:14 na 15, kuna kitu kizuri hapa kinamzungumzia huyu baba. Waefeso 3:14 na 15 anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kwa hiyo nampigia Baba magoti. Wakristo wote ambao wanajua ya kwamba baba yao sio papa, wanaojua kwamba baba yao sio mchungaji, baba yao sio padri, baba yao sio shehe kama kuna shehe Mkristo, baba yao sio kiongozi wa dini, wanapopiga magoti, kwanza hawapigi magoti kwa mtu awaye yoyote, kama alivyokataa malaika, usinipigie magoti, maana anapigiwa ni baba. Wanapiga magoti kwa baba yao, na hawapigi magoti kama baba wa ambaye ni Mungu kubwa la ajabu la kutisha. Wanapiga Mungu kama ni kwa baba yake mzazi wa kumzaa kwa damu ya Yesu. Na wanatambua ya kwamba chochote kinachoitwa baba duniani chanzo chake ni baba mkuu. Kwa hiyo wameacha kujifungamanisha na vijibaba vya kidunia na wamejifunganisha na baba yao wa mbinguni. Hii kitu ni sayansi ya viwango vya juu sana ambayo unapaswa ishikilie Ukristo wako. Acha Ukristo wako ushikiliwe na baba yako wa mbinguni. Na ndio maana katika kitabu cha Yohana 1:12-13 Yesu anasema wote waliompokea Yesu Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo unapompokea Yesu unakuwa ni mtoto wa Mungu wa kuzaa, wa damu kabisa. Unao ujasiri, anasema kitabu cha Warumi, wa kumuita Aba, yani baba. Baba na Aba inawakilisha baba yule mzazi wa kuzaa wa damu, sio baba tu wa kufikia au baba wa kutohoa, hapana. Hivyo mpendwa, kama Yesu alivyoishi duniani, maisha ya kumtegemea baba kwa kila kitu, akiwa anatenga masaa mengi ya kumwomba huyu baba yake, akiwa akiongea chochote kwa kumtukuza baba, akiongea chochote kwa kumkuza huyu baba yake, akiwa amejishusha huko baba akimpa sifa kubwa. Hiyo ilikuwa ni model, ni mfano na mfumo ambao ameuweka ili sisi maisha yetu ya siku za mwisho tuishi maisha kwa kumtegemea Baba 100% kupitia jina la Yesu. Kupitia jina la Yesu. Je, kuna kitu kwenye maisha yako kinakufanya uone ya kwamba Baba Mungu wako yuko mbali na wewe? Nina habari njema kwako. Baba yuko karibu sana na wewe kupitia Yesu Kristo. Je, liko jambo ambalo limeuzonga moyo wako kiasi kwamba umeona huna thamani ya maisha, una haja ya kuishi, kiasi kwamba unaishi maisha ambayo ni ya mtu aliyekata tamaa na kupoteza maisha, Kupoteza matumaini. Na habari njema kwako, huyu baba anasema mtwikeni yeye, amezibeba fedhaa, stress, huzuni, mashaka, kusalitiwa kwako, mtwike yeye naye atakutegemeza. Baba wa mbinguni akubariki sana. Ikiwa umeamua kuanzia sasa kumfanya Baba muumbaji wa mbinguni kuwa ndio baba yako na kumfanya Kristo kuwa ndio mwokozi wako, na unasema nataka huyu ndiye baba yangu na mwokozi wangu, Mungu akubariki sana.